Kumepambazuka asubuhi na mapema, nalitoa shuka na hisi tunazozana, kumbe moyo na nafsi vinakwazana, na sitaki kumbe moyo na nafsi vinakwazana.
Yaani watu mkikojoa hamwagi maji kabisa kwenye kudeki tena ndo tunapata shida. Lo, leo nimejua kujihakikishia haswa. Ina maana ikifika zamu kwa kudeki wewe ukishamwaga vikopo viwili vya maji ndio ushamaliza kudeki, si ndio?
Pungasese, tusifuatiliane maisha, kila mtu na life lake mjini.
Life la nyosonyo yobwa yobwa wewe. Sisi ikifika zamu yetu ya kudeki tunapinda migongo, mtu mgongo na kupinda kama mtoto wa sungula. Stiki mpaka linang'aa. Ila ikifika wewe tena Malkia Elizabeth ndio hujui kuupandisha mgongo wako, si ndio?
Usafi nishafanya, usafi gani unaozungumzia wewe?
Liwete ngati limfungutu, kazi ya umbea tu, umbea tu ndio unaoweza wewe. Mbea kama pilau la suna, harufu mtaa mzima, ila usafi wewe huwezi. Dada tulia ujifukiza uende shombo, kazi ya kilomolomo tu.
Hata kama unanielekeza ndo usinifokee kama hivyo.
Nisikujibu hivyo kwa kitu gani haswa mno ulichokuwa nacho? Kwa kipi? Wewe pana Domikris Tapeni, shetani uliokosa mtandio kasujudu wewe. Ukideki tudekie vizuri tusije tukapata mauti uko chooni.
Kwanza nakushangaa unavyochachamalia. Usafi usafi, wakati huna hata urithi hapa. Wewe mpangaji kama mimi, ujisikia aibu.
Aibu hiyo vipi? Na miliki ganda la kliniki. Dada rudi mizumini kwenu ukafunuliwa nyungu mje usha kushinda au. Kama chooni usafi unashindwa kuufanya, chumbani kwako usitokoro kumegagada. Nazungumza hapa kama punga sasa mpenda mazingira. Abeda shumo lodo ilide. Puh, punga sese wewe.
Domo jadi yako, mimi nishamaliza zamu yangu ya kudeki.
Nakwambia rudi fanya usafi vizuri.